Mwenyezi Mungu hakujalia nikatangazwa. Sasa hii ni mara ya nne sijakata tamaa, maana tumeambiwa katika dhambi moja kubwa ni kukata tamaa, hasa kwa muumini. Mimi sijakata tamaa, na naamini wanachama wenzangu hamjakata tamaa vile vile, kwamba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mara hii atatujalia inshallah, atatujalia tutapata mafanikio, mafanikio ambayo kwa sababu sasa hivi katika nchi yetu tumefungua ukurasa mpya baada ya tarehe 5 mwezi wa 11 pale nilipokutana na Rais Karume, tukakubaliana tusahau yaliyopita, tutazame mbele, tufikirie vizazi vyetu, tufikirie watoto wetu na wajukuu wetu, tunataka kuachia Zanzibar ya aina gani, na kukubaliana kwamba tuwaachie Zanzibar iliyo imara, Zanzibar. Na tarehe 31 mwezi wa 7 wananchi mtaulizwa, je, yale tuliyokubaliana na Rais Karume na nyinyi mnaunga mkono? Mimi naamini Wazanzibar walio wengi wataunga mkono inshallah, ili nchi yetu iwe ni tofauti kabisa kabisa kuliko huko nyuma tulikotoka. Tushindane kwa sera, tushindane kwenye majukwaa ya kisiasa kwa hoja, bila ya kutukanana, bila ya kugombana, bila ya kuhasimiana. Wananchi wawasikilize vyama vyote na wagombea wote, alafu wananchi wafanye maamuzi yao na maamuzi yao yaheshimiwe.